Maji ni uhai. Mtazamaji, bila shaka hata wewe wajua kwamba maji ni bidhaa muhimu sana. Maji ni uhai. Maji yanatusaidia kwa mambo mengi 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 mengi: kufua nguo, kuoga, kupikia na kadhalika. Mradi maji ni kitu muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Sasa utakuta kuna watu ambao wanakaa katika ploti moja, watu wengi, wapangaji ni wengi. Kuna wale ambao wanaishi katika nyumba zao, hao ni wengine. Lakini leo ningependa kusimulia kuhusiana na wale watu wapangaji wanaokaa katika ploti moja. Hapa ni mpangaji, pale ni mpangaji, kule ni mpangaji, kule ni mpangaji. Sasa wanakutana katika mahali ambapo kuna mfereji mmoja ambao umewekwa pale na yule mwenye kumiliki nyumba. Huyu anataka maji, yule anataka maji, wale wanataka maji, yule mama anataka maji, kijana anaishi peke yake, yeye pia anataka maji na kadhalika, aende akaoge, aende akafue nguo zake, aende akaoshe nyumba na kadhalika. Lakini sasa utakuta kuna wapangaji wengine ambao hawaambiliki, wapangaji ambao ni wajeuri, wapangaji ambao wana tabia mbaya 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 sana, wapangaji ambao wanayamiliki hayo maji kana kwamba ni yao.
Nalikiona kivuli usiku nalipolala, kimesimama kwa mbali, kitulizie mahala. Nalikiona kivuli usiku nalipolala.
Mam, baada ya asubuhi.
Mbaya
Manze, si unaweza nisaidia na maji mtungi moja nioge niende kazi alafu.
kwani hapa ni kwa orphans? Nisaidie na maji hapa ni pale ya kusaidiwa saidiwa nini wewe?
Mam, siko baya, naona ndio uko mbele yangu lakini hizi mtungi zako jo ni mingi. Saidia tuna maji tafadhali, nile siwezi, hii mtungi zako zote ni mingi. Kabla umalize nitakuwa nimechelewa kazi na kuomba.
Wacha nikwambie, utangoja nimalize kufua nichote ndio upange panga line. We ulale huko, mimi niamke usubuhi yote nije nipange line hapa. We ukija tu na mtungi uje uchote, special sana.
Mam, sikuwa nimelala, ni kuchelewa, mtu huchelewa, unajua tafadhali tu ni mtungi moja. Hizi mitungi zako zote kabla ningoje na unafua mam, sitachukua muda sana.
Si una bibi? We wachana na hii maji na kuhusu nini?
Mam, manze.
Mbona mnapenda maneno vidogo vidogo vingi mno hivyo?
Lakini mam, siko baya ukiangalia maji yako kabla umalize manze, nitakuwa nimechelewa kazi na kuomba tu tafadhali.
Tuheshimiane. Mimi nimekuja kwa nguvu hapa, si nimepanga line. Kwa hivyo panga line ni nini tena?
Sasa sawa, nitangoja.
Usiniharibie mudi yangu chafu
Pole basi.
kizidisha.
Yaani mama huwezi nihurumia?
Habari ya mama?
Hizi salamu mingi mingi ni za nini? Kwani ni pesa mwauza?
Si kwa ubaya, lakini nimeona pia nikusalimie tu. Nilikuwa naomba nichote maji ya kunywa meza dawa.
Haya, nzuri. Huyu naomba, wewe naomba, unaomba. Unaomba nini dadi? Huyo bibi yako.
Mam, ngoja mam, nikuulize.
Ah, huyo bibi yako anafanya nini huko ndani?
Hapana, nikuulize. Hapana mam, fanya hivi. Huu ni mgonjwa bana, mpe maji anywe. Mimi ni sawa nitangoja, lakini hakuna haja ya kumuingilia.
Hati umesema atie nini?
Sasa bibi yake inahusianaje na maji?
Ah, hati umesema huu ni nini?
Huu ni mgonjwa bana, mpe maji anywe.
Mimi ni Kenyatta Hospital.
Ai, huu ni mgonjwa, anakuomba maji kikombe kimoja, unamwambia rudi kwa laini. Kikombe kimoja pia ni cha kungoja.
Kama
Secondly, maneno ya bibi yake na vikombe na maji zinaingiana wapi?
mimi ni hospitali ndio unaniambia yeye ni mgonjwa.
Sasa
Ehe. Yaani watakunionyesha vile wewe ngangari.
hakuna ngangari hapa my friend.
Hapa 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 utoshi.
Mam, hapa utanisamea bana.
Hebu
Mam,
Patia mgonjwa maji bana anywe
niondokeni
mam,
nini? Patia mgonjwa maji bana nini?
nimpatie mgonjwa. Utampea.
Leta kikombe bana.
Lete hiyo kikombe, lete nitilie maji.
Mpe maji. Mama, acha madharau bana. Hii madharau hakuna pale ya kusaidia. Mam.
Hata huko.
Sasa hii ni tabia gani mam? Mbona mrushe kikombe, si ungemsaidia na maji bana? Mama bana, huyu jamaa ni mgonjwa bana.
Simpi na
Tafadhali nini? Hii maji ni ya umma bana, si maji yako.
unajua mam, mimi sijisikii vizuri na sina nguvu ya kubishana na wewe.
Lakini kiburi chako sio kizuri.
Eh bana, hakuna pale kupeleka.
Hati kiburi.
Kikombe kimoja tu ninywe maji angalau.
Si ungekuja upange laini ama hao mabibi mnawaoa huko ni picha mmeweka kwa ukuta eh?
Ni kikombe, kuna tofauti kubwa sana kati ya kikombe na mtungi wa maji.
Ndugu, achana na yeye.
Ah, nitokee hapa.
Unajua laana mtu anajitafutia. Huwezi rusha kikombe ya mtu na ni mgonjwa. Hata yeye utagonjeka siku moja tutaona. Kaa na hiyo maji.
Kama uli fruits, kama uli nyama, kama uli samaki, utakosaje kuwa mgonjwa?
Ni mama mzima kama wewe una tabia kama za kitotototo hivi.
Na hii miaka yako yote unaona
Na unanionaje ngangari na miaka yangu?
mganga ni nini umechapa.
Ngangari mzito kushinda hivyo vinyangari kamulioa juzi juzi.
Mama
Mnaoa vidude vimekauka, ati wafanya slim fit slim fit, hawawezi beba hata mitungi ya maji.
Niangarika ni wewe.
Amsheni hawa mabibi zenyu, kwani wao ni wana degree gani? Walale wasikie joto. Mimi kwenye hii baridi niko mferejini, kwani mimi sina bwana? Hey, ati nichotee tafadhali. Leo mmenikuta.
Kama ni kwako nyumbani, fanya utakavyo, lakini mahali kwenye ploti wapangaji ni wengi, kwa nini uwe na tabia kama hizo za kusumbua watu wengine, za kusumbua wapangaji wengine ambao pia wanataka kutumia maji hayo hayo? Na ukiambiwa unakuwa mjeuri, unakuwa fidhuli na matusi juu. Tabia kama hizo mahali palipo na ploti, mahali palipo na wapangaji, ni ungwana? Nimechacha leo, nimechacha na mambo haya ya maji, manake ni mambo ambayo yanafanyika sana, hasa sana katika ploti ambapo wapangaji wanakaa kwa wingi. Kuna vijana wengine ama kuna watu wengine ambao wanaishi hapo hapo katika ploti ambao sasa wanajifanya wao ni wajanja sana. Hebu fikiria mtazamaji, maji yamewekwa hapo, mfereji mkubwa wa watu kuweza kujisaidia. Mwenye ploti hiyo amefanya bidii kuwawekea wapangaji wake wale wanaishi hapo mfereji mkubwa wa maji, watumie maji kutoka hapo hapo kwenye huo mfereji, na maji hayo yamewekwa ili kuwasaidia wale ambao wanaishi hapo katika ploti kwa matumizi yao. Sasa baadhi ya wapangaji hapo wanajifanya wao ni wajanja zaidi, wanajua njia ya kupata pesa.
Mwa.
Eh.
Buda, kwani hakuna maji?
Maji mtu wangu naunda hapa kiasi, hebu nije. Imekaa.
Fungulia hapa basi tucheki.
Ndio hiyo.
Eh? Ah, wazi. Ai. Iko, funga.
Iko poa.
Iko fiti.
Ajabu.
Ah, lakini umepoteza pesa.
Hiyo ni bob ngapi imeenda hapo kwanza?
Ai.
Alafu biashara ndio hiyo siku hizi mtu wangu jo, hata usiseme.
Buda. Biashara iko chini man.
Hata sijui labda amepata bizi zingine nakwambia.
Ule msee alienda wapi? Hebu cheki huyu.
Wewe msupa nini bana wewe?
Wewe.
Nataka kuchota maji.
Unataka eh?
Ri?
Kuchota maji.
Hapo ni kwa kanisa.
Hapo maji ni yako nini? Chapa.
Hii Nairobi.
Lazima ujue kuishi. Jua watu ndio ujue kuishi poa. Otherwise tembeza kiatu.
Wewe, hebu toka hapa. Tuonyeshe mgongo.
Jua kuleta mchezo hapa ati nichote maji. Watu kama ati maji.
Ate maji. Hata aibu. Bora lakini sasa.
Sasa wacha nikwambie, hawa watu wametuzoea. Lazima la kwanza.
Hii maji ni pesa.
Ai, do kwani sisi huwa tunafanya biashara gani hapa?
Kwani sisi tutatambua
Si lazima tukule mawe nini?
tutakula nini? Ai.
Ati maji.
Ai.
Ni aje jamaa.
Fiti mjamaa. Alafu?
Hujakula nini jamaa?
Alafu?
Wazee usingizi ni tamu bana.
So jamaa lazima
Si mniwekee maji jamani. Niwekeni maji kidogo.
Basi.
tuweke maji.
Ongea kuna ufuko.
Niongee na mfuko kivipi?
Eh?
Niongee na mfuko kivipi?
Chapa chapa chapa. Do. Unacheka mani?
Anakuambia yeye yule msee kama mtu.
Tangu lini mmewaisikia?
Ole sema yakuje.
Sikiliza, tangu lini mmewasikia nakujaga hapa kuchota maji na kulipia? Haya ni maji ya umma bana.
Ah, ndio hiyo Paulo msee.
Ah, do imeingia.
Ah!
Do imeingia.
Mzee mzima mwenyewe.
We, mnaniwekea maji ama mniwekee?
Awo.
Do hiyo do.
Paulo. Ah, vipi?
Yaani jamajo. Siku mingi jo.
We, niwekeeni maji bana.
Ah, cheki huyu msee.
Si mniwekee maji, nini shida yenu?
Wewe unaongea na nani? Eh?
Mfuko wake kwa aje?
Come, come through, come through, come through.
Siku mingi bana.
Kumob jo. Ah, umepotea. Ai.
Tell me mazee.
Come, come, come through, come through, come through, come through.
Mwekee mwekee mwekee. Lazima hiyo ni do.
We, yani huyu jamaa anakuja, amenipata hapa badala mniwekee maji mnakataa kuniwekea maji.
Swali ni je, mfuko wake uko poa?
Buda, huyu msee anaimba.
Continue talking.
Leo umeongea ruru.
Sikiliza, Maliwaza amekuwa akilalamika kila siku, nyinyi vijana mmekuwa wabaya, kazi yenu ni kukaa hapa kuvutavuta sigara mkiuza maji.
Ngoso lazima. Nini?
Ah, maji sio ya kuuza bana.
Hiyo inatoka chorus.
Chorus.
Kwa ngoma inatoka Bas, wacha tu aendelee kuimba.
Chorus.
Mnafaa mniwekee maji, sio vizuri bana.
We, Buda.
Mnafaa mniwekee maji bana.
Ngoja tusifikishane hapo.
Mimi sinunuagi maji hapa hata siku moja.
Tusifikishane hapo. We.
Tusifikishane hapo na wewe nini?
Unataka vita ama nini jamaa?
Sio story ya vita hapa, ni story wewe uniwekee maji na muache kuumiza haki za wanadamu hapa.
Alafu
Yaki.
jamaa, haki gani?
Una haki.
Una haki?
Buda, kwa nini msanii anaimba?
Sio kuimba, sio vizuri, sio haki kwa wanadamu hapa.
Hiyo inatoka chorus. Hiyo inatoka chorus.
Ai, chini ufala.
Maji
Sio haki hata kidogo.
Wacha.
Kiu mzai.
Mbona mnakatazwa msichana maji?
nini?
Eh?
Mbona mnakatazwa maji?
Nani mkataza?
Nani amkataza?
Si nyinyi.
Nani?
Nani?
Nyinyi.
Eh?
Tena mwitisha pesa.
Nani?
Nani?
Hata useme mwitisha pesa ndio wasikia.
Huyo msomelea wapi hiyo story? Nani?
Wiki moja Pablo.
Hata nimekuja kuchota maji hapa wananitisha pesa.
Eh?
Haya maji ni yenu.
Nani?
Haya maji ni yenu.
Maji si yetu, maji ni ya umma na kila mtu hapa.
Serikali imetoa maji kwa raia watumie maji bure. Kwa nini mnauzia?
Nani anauza maji?
Hata mtu wa mkokoteni simemuuzia.
Nani?
Kwanza sikiliza mzee, sikiliza mzee.
Simemsaidia. Unajua ni
Juzi nimekutana na Maliwaza, hata sio juzi, jana tu nimekutana na Maliwaza pale. Anakuja analalamika, anasema wa vijana wanaitisha itisha watu pesa hapa kuchota maji, kuchota maji. Leo mimi mwenyewe nimekuja kuchota maji hapa wananitisha pesa.
evidence iko. Sio ni swali.
Hii maji ni ya kuuza.
Hii maji si ya kuuza.
Wacha nipigie watu wa Nairobi Water.
Sikia, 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 sikia mzae. Unajua ni nini? Nimemwambia maji inatengenezwa pale, imekatika.
Maji.
So, sasa ndio nataka maji
Hivyo.
Nyinyi mmeajiriwa hapa.
imekam.
Mmeajiriwa. Kila siku mashinda hapa kutajia watu pesa tu. Hebu choteni maji.
Hiyo sio haki.
Na siku wakiwaitisha pesa, njoni mniambie niko hapa kwangu.
Mnatudhulumu sisi raia na haki zetu za kuchota maji bana. Mabwege nyinyi sana.
Sasa wale wanaoishi katika ile ploti wanakosa maji kwa sababu wachache wao hapo hapo ndani wanauza maji hayo. Kwa hakika tabia kama hizi zinaudhi, zinakera, zinachukiza sana. Unawakosesha watu wengine maji hapo mnapoishi katika ploti kwa sababu ya tamaa ya pesa ya kwenda kuuza, na maji hayo si yako, ni maji ya mwenye ploti. Ni ungwana? Tabia, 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 tabia katika ploti, mahali ambapo kuna wapangaji wengi bado naendelea nazo, mahali ambapo watu wanataka maji, lazima pia ufikirie wapangaji wengine, lazima wafikirie wenzako. Usijipende sana mahali kama hapo, kwa sababu hapo ni mahali ambapo kuna wapangaji wengi.
Buda. Do you works?
Leo lazima tuwe jackpot. Si ati nini?
Unajua ni aje? Hatuwapei maji.
Hakuna maji leo, akitaka wanaenda kuchota roe huko Kanaro.
Rwere kwa mto.
Roe ni huko Kanaro. Leo kanyama lazima ishike.
Mazee?
Si ati nini?
Na kuna watu tunapea maji.
Hakuna leo kuchota maji hapo, ataenda roe huko.
Hakuna kuchota maji.
We kijana, we kijana, naongea na wewe. Yaani umetuonaje hapa? Tumesimama hapa tunangojea maji, wewe unajifanya utuoni.
Yeah?
Umeosha kapeti tatu, sisi tukiwa hapa tu kwenye hii.
Uko na haraka? Eh?
Kwa hivyo
Sungekuja jana.
juzi, wacha jana, na wewe unaniambia mimi nina haraka. Mbona wewe ukuja juzi kufua? Wewe unajua hizi kapeti unaosha ulipwe. Sisi unataka maji ya kujihudumia ndani ya nyumba, na hapa unakuja unaongea tu dededede mingi.
Umesema poa kulipwa. Hapo kwa kulipwa.
Wewe nafikiri wewe umezoea watu sana, si mara moja wazee. Sasa na nyinyi mumevaa matroza mnasimama hapa, Badala mchangamkie huu jamaa, mnanyamaza tu. Kwani huu jamaa anawalemea? Na nyinyi wanaume mmevaa matroza, ni nini mbaya na nyinyi na mmekaa tu?
Huyu jamaa asikiagi, huyu jamaa asikiagi ni kichwa ngumu. Umesimama for how long?
Huyu jamaa tumeshamzoea, tutapiga domo hapa utoke tu hapa.
Mi maji ndachota, na niwaambie ngichukua hii pipe kwa huu jamaa na nyinyi hamtachota, kwa sababu lazima tuzushe hapa.
Madhe chukua, chukua ni kushow.
Hii ni haki yetu. We na wewe kwenu umetoka wapi? Atichukua ni kushoo na umekaa. We mzee, wewe, we dadi, wacha hii.
Mama, tuzoeane.
Utawacha juu ndakuosha, ndakuosha. Cheza na watoto wako ndani ya nyumba.
Ndio hiyo wazi madhe.
Wazi kitu gani?
Tuweke maji.
Nani aweke? Nyi kwani mmetoka wapi? Kwani hamjui rights zenyu?
Ushafanya kitu poa, ushadai hiyo story. Hebu tuweke maji.
Oh, maja.
Tumekaa sana kitu katu.
Madhe uko poa, uko juu.
La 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 la. La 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 la. Hey, Muha. Muha, mbona unapenda maneno?
Nini?
Mbona unapenda maneno mwanaume wewe, kaa bibi yako.
Nini?
Umeacha milango ngapi? Hesabu 1 2 3 4 5 6. Ukaja kwa hii maji. Hii maji ni yangu Muha.
Pale hakuna maji. The only option naona ni maji yako. Na lazima mimi ning'are.
Kwanza hiyo besheni unanawia ni ya vyombo.
Hiyo hainihusu.
Ati kuhusu Muha, hii maji ni ya nyumba yako ama ni ya nyumba yangu?
Hainihusu. Una mchezo.
Swali ndio hiyo. Muha, nakuuliza hii maji ni ya nyumba. We mwanaume, nakuuliza hivi. Hiyo maji ni yako ni yangu?
Maji na kila mtu hapa. Ni wapi imeandikwa?
Ya kila mtu iko kwa mlango wa nani?
Ni wapi imeandikwa jina yako?
Muha, ushaona vita ukitandikwa na mwanamke na unanimwagia maji?
Una mchezo sana.
Muha, unatakaje?
Una mchezo sana.
Muha, nakuuliza unatakaje? Naweza kakuchafua hiyo sura yako dakika hii. Ni nini? Ni nini? Kamswaki gani aka? Watakanga tupe? Fanya ile utafanya.
Siwezi bishana wewe.
Basi kuwa na nidhamu na adabu.
Sisi kwa nidhamu na kuwa na adabu. Unataka niende ofisi nikinuka? Hilo swali nataka kuuliza.
Hiyo ni shida yako na hii maji ni yako.
Hata hiyo ni shida yako maji.
Maji ni yako.
Sitaki kujua maji ni nini.
Maji na hata sijui Zoa yuko wapi ang'ang'ane na wewe. Ujue hata mimi nina bwana.
Lakini hiyo ni yako na bwana wako.
Muangalie. Angalia, ndio hata tu miguu wenyewe ni kama nini? Miguu ya kuku.
Endelea kuongea. Acha mimi ning'are niende ofisi. Nimechelewa.
Ung'are kitu gani? Mimi naweza kukung'arisha mpaka utakate ung'are vizuri. Unataka kung'ara?
Nisha ni nini?
Unataka kung'ara mwa?
Ni nini?
Unataka kung'ara ndio nakuuliza.
Nishang'ara already, nishang'ara already.
Toka uende.
Nini?
Na mimi nakwambia Muha.
Sasa nini hiyo?
Muha, yani wewe ukijionapo nafikiria mimi sina bwana, nina bwana na nusu.
Sitaki kujua story yako na bwana wako.
Zoa sio mazoazoa, ati utakujua leo utajua. Nakwambia leo utajua. Kuja mama, njoo tukaite baba.
Nini?
Nakwambia Muha, wewe na bibi yako amuta tutawana hapa kukushinda unanini.
Na huo ni ungwana? Nauliza nyinyi ambao mnakaa katika ploti, kuwa na tabia kama hizo, na ukiulizwa unarusha cheche cheche za matusi, ni ungwana? Mtazamaji, mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Je, Huu Ni Ungwana kwa hii leo. Sina shaka umejifunza mengi kutokana na masimulizi hayo. Wenzangu hapa pia nawashukuru kwa kukifanikisha kipindi hiki. Naitwa Leonard MamboMbotela. Kwa heri na kuwa muungwana.